Taarifa kamili mtazamaji, asante sana kwa kutuchagua, lakini kubwa zaidi kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Mie ni wako Andrine Kilemi, mwenzangu kwenye lugha ya ishara ni Roda Nyamai. Serikali ya kitaifa imetoa shilingi bilioni 1.75 ili kufuta mishahara na marupurupu kwa madaktari wiki chache baada ya wahudumu wa afya kusitisha mgomo wao. Katibu Mkuu wa Afya ya Umma Mary Muthoni amethibitisha kuwa pesa zilizolipwa ni sehemu ya shilingi bilioni 3.5 ambazo zimekusanywa tangu mwaka 2016. Hata hivyo, Muthoni amesema kuwa Rais William Ruto ameagiza hazina na Wizara ya Afya kuhakikisha kuwa pesa zilizosalia zitalipwa katika kipindi cha miaka 2 ili kuhakikisha wahudumu wa afya wanapata stahiki zao bila kuchelewa.
You very well know we have stated as a fact that we are not going to close the year with any debt or any arrears for the community health promoters. We are going to pay to the last coin so that we start the year in a clean slate and they can also close the year in a mood that is festive, just like any other person. So it is important to note that we care about them, and we are looking forward to opening the year and working very closely to ensure we achieve the universal health coverage, and especially using the referral system that we already have, and that is working for the Social Health Authority.
Na Rais